Bwana Karimu alisema kwamba nalalamika sana, anataka kunipa msingi, muone nifanye biashara. Sasa labda tu niseme kwamba ule msingi anataka kunipa, tukutane ulingoni, akanipe ule msingi. Sasa ule msingi asinipe bure, ule msingi akanipie ulingoni, yani tupigane, afu tukimaliza anipe ule msingi.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kumtembelea bondia mkubwa, japokuwa kiupande wake mwenyewe anaona jina hajalipata bado. Nimeamua kumtembelea Shabani Kaoneka, iko Mbagala. Na huku bwana ndipo Shabani anapatikana. Na kitu kikubwa ambacho kimenileta leo ni kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la ndondi, ukizingatia huu ni mwaka mpya na tunatamani kufahamu ni kipi ambacho amekiandaa na amejiandaaje kwa ajili ya mapambano ambayo yatakuja, kwa sababu hatokaa kwa mwaka mzima kuto kupambana, na kama bondia inahitajika kufanya mazoezi ili mradi kumshinda yule ambaye unaenda kushindana naye. Mimi naitwa Lena na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kama unatamani kufanya tangazo na sisi, unatamani kutangaza biashara yako, unaweza kucheki kupitia namba ya simu 0712334444. Pia kama una story ya maisha na unatamani kuishare na Watanzania, unaweza ukatucheki pia kupitia namba hiyo hiyo 0712334444. Niko na Shabani Kaoneka na tutazungumza naye. Shabani, mambo vipi?
Poa, niambie rafiki yangu.
Safi, uko poa?
Kama kawaida.
Leo nimeamua kutembelea bwana. Kumbe unaishi Mbagala. Mimi nilikuwa sifahamu ujue.
Mimi naishi Mbagala, Mbagala ndo kila kitu kwangu.
Ndio sehemu ambapo Shabani alizaliwa, akakulia huko ama?
Mimi sijazaliwa Mbagala, mimi nimezaliwa Tanga. Sema Mbagala nipo kimaisha.
Okay. Na umekuja Mbagala kwa takriban miezi mingapi mpaka sasa hivi?
Sio miezi na miaka mingi, inafika hata 10.
10.
Inafika.
Kwa tangu uanze ndondi mpaka sasa hivi still bado uko Mbagala ya.
Yeah, niko Mbagala na naamini nitaendelea kuwepo Mbagala kwa sababu naishi vizuri, kwa hiyo sina shaka.
Sawa. 2023 ndio hivyo imeanza. Kama bondia, vitu vingi ambavyo vilipita 2022, ni kipi ambacho ulijifunza?
Nimejifunza vitu vingi, kuvielezea kwa vyote siwezi. Sema vilivyopita tunaviacha, tunaangalia hivi tunavyoanza navyo mwaka huu. Ndio malengo yangu makubwa yapo katika mwaka huu.
Okay. Na umesema malengo yako makubwa katika mwaka huu kwamba ndani ya mwaka huu tayari ushajua una mapambano mangapi na utapambana na nani na nani tayari, ama umejiwekeza sana mwaka huu kusema mimi bwana nitafanikisha kitu fulani ndani ya mwaka huu?
Mwaka huu tayari tarehe 28, Mungu akijalia inshallah, nafikiri naenda Tanga, naenda kupigana ambayo ni promotion ya Ali Mwazoa. Lakini pia naenda kupigana bondia ambaye alipigana na Mandonga Mtwara, pambano likafutwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naenda kumpa discipline.
Sawa sawa. Bana, umemzungumzia Mandonga hapo na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa wewe ukienda viral ukisema mimi niliyeshinda sikuwa sijafanikiwa, ila yule aliyeshindwa amefanikiwa, anapata endorsement, anatangaza, anafanya vitu fulani fulani na hela anaingiza. Unahisi ni kipi ambacho kimemfanya Mandonga afike pale ambapo alipo na Shabani awe hapa ambapo yupo?
Unajua mimi kwanza issue za Mandonga kwa sasa hivi sipendi, sitaki kuziongelea. Ila tu mimi na imani kwamba riziki yake imepangwa hivyo hivyo pale. Kwa hiyo mimi hata nikiongea sio kana kwamba naongea labda namuonea wivu sijui nini, hamna. Mimi siwezi kumuonea wivu wala siwezi kuumia. Sema unajua ukinyamaza huwezi kusikika. Lakini ukiongea unasikika na unajulikana kama upo. Kwa hiyo ni lazima niongee, lakini siongee kwamba eti namuonea wivu. Si mbona Mandonga nakutana naye napiga naye story fresh tu.
Kwa mnaongea.
Hatuna ugomvi.
Mara ya mwisho kuonana naye ni lini na kuzungumza naye?
Mara mwisho Mandonga mimi tena nimezungumza naye sana ilikuwa ni Arusha. Nimeongea naye sana.
Na namba yake ya simu nayo?
Yeah.
Tunatamani kumsikia Mandonga akiwa anaongea na Shabani bwana. Jaribu kumpigia Shabani.
Hiyo kwa sasa hivi siwezi kumpigia.
Kwa nini? Mpigie bwana tumsikie anasemaje.
Hapana, siwezi kumpigia. Kwanza simu yangu imeisha chaji.
Imeisha chaji. Kwa nini huwezi kumpigia kwa sasa hivi?
Yaani unajua huwezi jua iko katika kwanza nahisi leo tarehe ngapi? Leo nahisi Ayu atakuwa yuko Kenya kwa sababu ana vijana tarehe 14 Kenya. Kwa hiyo atakuwa yupo Kenya.
Okay. Sawa. Tunaona Mandonga anaendelea kukua. Anapata kama hapo tayari ameshapata nafasi ya kupambana nje ya Tanzania. Kiupande wako umejipangaje kwenye hili kutokana na wewe ndio mshindi, wewe ndio ulimpiga na kuna mapambano ambayo umekuja kucheza baada ya kupigana na Mandonga na yote umeshinda, lakini hatujamuona Shabani kutoka ndani ya Tanzania.
Kwa mimi hapa kwa mechi kama za Kenya, sijui Malawi wapi, mimi nishatembea sana. Unaona? Kwa hiyo sioni ajabu, yani naona ni kawaida. Mimi tu nimtakie mafanikio mema, aweze kufanya vizuri kwa sababu ni bondia ambaye anaenda kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo nimuombee tu baraka aende akafanye vizuri, alete heshima katika nchi yetu.
Sawa, bwana Mandonga umemsikia. Shabani amesema uende ukalete heshima katika nchi yetu, usiende kupigwa. Usiende kupigwa, nenda kalete heshima katika nchi yetu. Mi niliona clip ambayo ilikufanya ulienda kwa kanisani kwa Jodevi, na ulipofika kule ulikuwa unazungumza kuhusiana na wewe kutokuwa viral. Ulizungumza vingi, comment zikawa nyingi za watu. Watu wakawa wanakuuliza unahisi umerogwa?
Unajua kuna vitu vingi unaona kuvielezea inakuwa sio, lakini mimi kwenda kwa Jodevi nabii mkuu sio kana kwamba labda nimesema kuna mtu kaniroga. Kila mtu unajua na imani yake. Ukiona mambo yako hayaendi sawa, kuna mwingine anaona mzazi wangu amekufa, kata amekufa, labda kuna vitu mimi sijafanya. Umeona? Ngoja niende nikapige magoti kwenye kaburi, wakati ni mtu kashakufa tayari, anaenda kupiga magoti. Umeona? Kwa na mimi nikaona niende kwa Jodevi kwa sababu sina ugomvi na wazazi, naishi nao vizuri. Unaona? Nikaenda nikaona niende kwa Jodevi kwa sababu kuona watu wengi wamekwenda, wakina mkali wenu, wakina nani. Yaani tuseme kafikiria kabineti yangu kwa washikaji zangu wengi wamekwenda. Sasa kwa nini nikasema na kwa nini mimi nisende? Na nilikuwa nipo Arusha. Unaona? Na pia ile wazo la kwenda kwa nabii mkuu, yupo rafiki yangu ambaye alinipokea vizuri sana Arusha. Alinishauri sana bana, Kaoneka, hebu twende kwa nabii mkuu. Kweli nikaenda. Lakini pia nikwambie, wakati mwingine tunaweza kudharau maombi yakawa yanasaidia. Mimi naweza nikasema kwa kiasi fulani naona kabisa kuna mwanga mzuri unakuja. Umeona? Inawezekana ndio maombi nilikuwa nimeenda kuyafuata. Kwa hiyo hata mtu kama akiongea siwezi kushtuka kwa sababu niliokuwa nayo mwanzo na niliokuwa nayo sasa hivi ni tofauti, na najua tofauti yake uko vipi. Umeona?
Sawa. Sisi tunatamani kufahamu utofauti kidogo tu ni upi? Shabani yule wa mwanzo na sasa hivi kuna kitu kimebadilika ndani yake, ama tutegemee kuona mechi za nje zaidi kuliko zile za ndani ambazo tumezizoea?
Kwanza hoja mimi toka nilipigana Songea, afu nikakaa sana sikupigana. Nikaja kupigana juzi. Umeona? Lakini kupigana juzi hadi sasa hivi, yani naweza nikasema ndani ya miezi 6 mwaka huu naweza nikawa nina mechi mfululizo. Sema kwa sababu najua madhara ya ngumi yako vipi, ndio maana mimi mwenyewe najaribu kuzibageni ipi nicheze, ipi nisicheze. Alafu la pili, yani kuna watu wangu washikaji zangu wa zamani sana, matajiri zangu walikuwa hawanipigii simu. Lakini sasa hivi kila muda simu inaita. Umeona? Kwa hiyo hayo pia ni mabadiliko, na tunatakiwa kumshukuru Mungu na kumshukuru hata huyo nabii mkuu, kwa sababu kwenda kwake naona mambo yamekuwa sio mabaya sana.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Wewe ni muumini wa dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Na umeenda kanisani?
Pale wanaenda watu wengi. Wajua nikwambie, anaomba sote tunamwamini Mungu. Lakini Mungu ni huyu, sote tunasema tu kuna tofauti ya sisi ndio tunazileta. Lakini mimi pale sikwenda kubadili dini. Pale nimekwenda kuomba mambo yangu yafanikiwe. Umeona? Na kweli yamefanikiwa kwa kiasi fulani, japo sio sana, lakini kwa kiasi fulani naweza nikasema da, sasa hivi nashukuru kidogo. Unaona? Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya.
Sawa bwana. Mi nilikuwa natamani kufahamu Shabani anaamini kwenye imani za kishirikina kwamba mimi sifanikiwi kutokana na fulani fulani kaniroga ama nimeambiwa fulani ameniroga.
Kwanza mimi kitu kinachoitwa ushirikina uwaga sikiamini sana. Yaani siwezi nikakaa nikafikiria mambo ya ushirikina. Kaza kuambia ushirikina, lakini ushirikina hata kwenye vitabu umeandikwa upo, umeona? Sasa kama upo, kuna wakati mwingine unaweza naenda ambia tunaona, lakini bwana hii inawezekana kweli ushirikina upo, umeona? Lakini pia inawezekana kuna mikosi mingine inakuwa inakuandama kwa sababu ya chuki za watu. Unaona, unajua hata mtu akikusema vibaya unaweza ukapata mkosi kama mdomo wake mchafu. Umeona? Kwa hiyo lazima mtu uende ukasafishwe kidogo.
Kwa ulishawahi kwenda kusafishwa kwa babu huko
Mimi kwa babu sina.
TA Tanga? Na watu wanasemaga watu wa Tanga wanafanyaga fanyaga hayo mambo kweli?
Sio kweli, hayo ni maneno tu, sio kweli. Hakuna sehemu ambayo kuna kosekana waganga, hakuna sehemu ambayo kuna kosekana wachawi. Umeona? Kwa hiyo kila ni imani tu za watu za zamani walikuwa wanaishi hapa Tanga. Haya mambo kwanza naona ilikuwepo zamani, kwanza sasa hivi hata Tanga ukienda hakuna mashirika shirika kama hizo.
Hakuna.
Hamna.
Watu wanasemaga Tanga bwana, ukienda ukipiga tu kifuu kinakwambia nirudishe pale pale, nirudishe pale pale. Kuna ukweli hapa ndugu yangu? Wewe wakule bwana, tusifichane.
Sio kweli.
Ah, wewe wakule.
Ndio nakwambia sio kweli.
Unajua mimi nitakuja kwenye pambano kesho kutwa.
Sawa, lakini sio kweli.
Kwa sasa hivi mambo hayo hamna.
Hamna.
Ila
Hizo zilikuwa ni stories za zamani, na ni story kwa sababu hata mimi mwenyewe sijawahi kuona. Ni stories za zamani. Walikuwa watu wanahisi hivyo, lakini kwa hiyo ukisogeza kifuu sijui kinakwambia rudishe, hizo sio.
Sasa hivi hizo mambo hamna.
Hamna, hamna.
Sawa, kwa hiyo Shabani alishawahi kwenda kusafishwa
Kusafishwa vipi?
kwa babu. Si umesema kuna kusafishwa? Ah. Umesema lazima uende kusafishwa. Ndio maana nikakuuliza Shabani alishawahi kwenda kusafishwa
Kusafishwa vipi yani?
kwa babu.
Kwa babu, si babu zetu wa tambiko, kwenda unafanywa tambiko. Tambiko zipo zinaruhusiwa. Kwa hiyo unaamua kwenda nyumbani kidogo unapata tambiko za kimila. Hivyo lazima hivi vitu kama hivyo lazima viwepo.
Kwa kwenye mchezo wa ndondi hizo mambo zipo.
Siamini, lakini inawezekana.
Inawezekana. Ulishawahi kupanda jukwaani, unataka kupambana na mtu lakini kufika pale ukawa unahisi kizunguzungu, let's say ukawa huelewelewe mchezo unaendaje?
Hayo yanatokea na hofu yako wewe mwenyewe bondia.
Okay.
Umeona? Ukiwa na hofu lazima kila kitu utakisikia. Umeona? Lakini kama huna hofu, ukiamini uwe na mikono miwili na mimi na mikono miwili, kazi yangu kupigana, basi mnapigana. Anaona hamna.
Bila kufikiria kitu. Bwana, kusafishwa kupo. Mmemsikia Shabani anasema kusafishwa kupo na watu wanaenda kabisa kusafishwa kwenye matambiko. Matambiko ni nini? Ni nini?
Tambiko ni za kimila yani. Kama labda mimi kabila fulani unakwenda kutafuta wazee wa kabila ile.
Okay. Sawa sawa.
Unaenda kusemea kikabila. Ndo tambiko.
Ndio hizo ambazo mnazifanya, sio uchawi hizo.
Sio uchawi.
Sio ushirikina.
Ile ni mambo ya kimila, sio kushirikina.
Na ushirikina ni ile ya kwenda kwa mganga sasa.
Ushirikina sasa ndio kwenda kwa mganga sasa. Kutafuta vitambaa vyekundu na vyeupe. Umeona, ukaenda sasa unuia ubaya, ndio hivyo.
Okay.
Wewe ushirikina.
Du, ulishawahi kuambiwa mtu fulani anatembelea nyota yako?
Hapana.
Hujawahi. Tangu upambane na Mandonga. Maana wewe ndio ulishinda ujue.
Hayo unajua Hayo mimi sitaki kuongelea sana. Ya Mandonga tu yaache, sitaki kuongelea sana.
Kwa kumbe zile story ambazo nilikuwa nazisikia ni za ukweli.
Kwa nini?
Nimesikia oh, Shabani inasemekana kuwa Mandonga kasema Mandonga sijui anatembelea nyota yake. Yaani wewe kweli Mandonga akachukua nyota yako yani.
Kwa nyota yangu, nyota nina mimi aichukue na ichukuaje?
Kumbe haiwezekani. Ni maneno tu ya waja.
Maneno tu.
Wanataka kugombanisha.
Hayo ni maneno tu.
Jamani, msimgombanishe Shabani Kaoneka na ndugu yake. Hivi ulishawahi kufikiria kurudia pambano kati yako wewe na Karim Mandonga?
Unajua mimi kazi yangu kupigana. Unaona? Kama ikitokea siwezi kukataa. Unaona? Labda akataa, lakini mimi siwezi kukataa kwa sababu tayari ndo kazi yangu kupigana.
Kwa hiyo huwezi kukataa kupigana kwa sababu ni kazi yako.
Yeah. Siwezi kukataa.
Sawa. Mandonga baada ya kupigana na wewe, wewe ulimchapa akatoka nje ya pambano lenu, lakini tumeona mapambano mengi ya Mandonga saizi ni kama mengi anashinda. Unahisi kiwango chake kimeongezeka au wanaokutana nao ni wana kiwango kidogo?
Inawezekana kiwango chake kimeongezeka, lakini pia wanatakiwa waangalie na mabondia anayepigana nao. Ni mabondia wazuri kwa sababu wamecheza ngumi zamani na anawapiga. Kwa hiyo inawezekana kiwango kimeongezeka.
Inawezekana.
Inawezekana.
Huna uhakika bado.
Sina uhakika kwa sababu mimi sio mwalimu wake, lakini mimi naona anawapiga. Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana kwa asilimia ngapi kwa kumwangalia?
Mimi siwezi kumtajia asilimia ngapi.
Sawa. Mi natamani utajie mabondia wako wakubwa ambao umewaona 2023, 2022 ambao wamepambana mapambano makubwa ndani na nje ya Tanzania.
Mimi kuna Tanzania na mabondia ambao nawakubali. Wa kwanza Mfaume, mshikaji wangu sana. Unaona? Labda kidogo na ndugu yangu Hassan Mwakinyo, unaona?
Na uliwahi kupambana naye na ukamchapa.
Ya zamani. Hii ndio mambo ya ngumi yalivyo. Kwa hiyo ndio mambo ya ngumi yalivyo.
Unapomwona Mandonga anamzungumzia Hassan Mwakinyo vibaya kwamba sio bondia, sio watoto wa Tanga, hawezi sio kufanya nini na nini na nini, huwaga unaipokeaje ile?
Nature ya Mandonga ni kuongea. Umeona, lakini nafikiri hata Watanzania wanajua kabisa wana Mandonga na Mwakinyo ni vitu viwili tofauti. Umeona bwana? Lakini kwa sababu ameshaamua kuongea na amesema anamtaka apigane naye, kwa sababu Mandonga ni bondia na Mwakinyo ni bondia na wote ni Tanzania. Kama itatokea labda atatokea promoter ataandaa hilo pambano wapigane, haina shida. Lakini pia nikasikia Mwakinyo kamuita kwenye sparring Tanga aende. Na ile pia ni challenge nzuri kwa sababu Tanga kule wana kawaida kama wana mazoezi wanaweza wakaweka ngumi za wazi na wakafunga ringi kabisa, kwa sababu wanao wakafunga ringi, watu wakakaa uwanjani wakaangalia. Kwa angeenda kujaribu bahati yake.
Kama anamuweza. Kama anamuweza. Kwa kumwangalia Hassan Mwakinyo anaweza akapigana na Mandonga na akapigwa.
Yeah,
Maana Mandonga anasema ana uwezo wa kumpiga.
Mandonga hawezi kumpiga Hassan Mwakinyo. Yale ni maneno. Lakini pia sitaki kuingia sana kwa uhakika zaidi, lakini kwa jinsi professional ninavyoijua sio rahisi. Kwanza mimi na Hassan hawezi kukubali.
Okay. Sio rahisi.
Sio rahisi.
Haiwezi kuwa. Sawa bana.
Nataka kujua mabondia huwa kwako wewe huwa kuna kipindi huwa inafikia una miss tu kupigana, unatamani kupigana?
Ngumi zinauma. Usicheke. Ngumi zinauma. Unajua bondia anapigana anataka pesa, lakini kama bondia anakuwa na hela hawezi kutamani kupigana. Ile kutamani kupigana ni kwa sababu ya kipato tu. Hata leo hii nikiwa na hela nitakuwa napenda ngumi kama shabiki tu. Kwa sababu unajua ngumi sio mchezo mzuri, kwa sababu ngumi pale amwekti filamu pale mnapigana kweli. Kwa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mtu anaweza akakaa akajisikia tu kutamani yani kupigana tu sio kweli. Hela. Tunapigana hiyo upate hela.
Na ni kipi ambacho huwaga unakiangalia kabla hujaingia kwenye pambano? Let's say ili pambano lako la kesho kutwa, ni kipi ambacho unakiangalia kwa ule mtu ambaye unaenda kupambana naye na kabla hujaingia uringoni?
Kwa bondia mzuri lazima umtafute mtu ambaye unapigana naye, umwangalie jinsi ya mchezo wake anavyocheza, umwangalie anajua kubadilika, kwa sababu kuna bondia anaweza akapigana akabadilika. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unamwangalia mpinzani, huyu yuko vipi, huyu yupo vipi. Baadaye unarudi gym unafanya mazoezi, unajua unachofanya mazoezi kitu gani.
Ni bondia gani ambaye unatamani kabla mwaka huu haujaisha upambane naye?
Mimi kwa bondia gani ambaye natamani naye, kwa sababu rafiki yangu Bwana Karimu alisema kwamba nalalamika sana, anataka kunipa msingi, umeona, nifanye biashara. Sasa labda tu niseme kwamba ule msingi aenda kunipa, tukutane ulingoni, akanipe ule msingi.
Karimu.
Kwa maana hiyo na rasmi Shabani Kaoneka anataka pambano dhidi ya Mandonga lirudiwe, amfundishe adabu zaidi.
Sijaomba pambano, lazima unielewe. Nimesema, alisema anataka kunipa msingi. Sasa ule msingi asinipe bure. Ule msingi akanipia ulingoni, yani tupigane afu tukimaliza anipe ule msingi. Unaona?
Mbona kama unamkataa kataa hivi? Au viwango naviona vimepanda?
Kumkataa kwamba nisipigane, ndio maana nikakwambia ule msingi akanipia ulingoni. Sasa ingekuwa kama nataka namkataa kataa. Ningetaka msingi anipie ulingoni, nataka msingi akanipia ulingoni.
Sawa, Shabani Kaoneka ana familia yenye watoto wangapi?
Shabani Kaoneka na familia ya watoto wawili, mwanamke na mwanaume.
Sawa. Kwenye watoto wako kuna mmoja ambaye unahisi anafuata nyayo za mzee?
Unajua ngumi ni mchezo kama michezo mingine. Kama mtoto anatokea ana kipaji kile basi, lakini mimi nafikiri mwanangu anapenda sana kusoma. Kwa hiyo wacha kwanza tuangalie kama baadaye atakuja kuamua kuingia kwenye ngumi, lakini so umshike mkono umpeleke kwenye ngumi wakati yeye anapenda kusoma. Kwa hiyo tumwache.
Sawa. Mpaka sasa wewe umebahatika kupata endorsement ngapi?
Matangazo anamaanisha au brand ambassador.
Hayo matangazo nilipata kipindi cha nyuma sana, matangazo kama mawili hivi. Umeona? Lakini ni ya kawaida, lakini pia nashukuru ni kwa sababu niliyapata matangazo.
Sawa. Unahisi bondia akiwa na zile tambo za mdomoni, nitakupiga ngumi mara peres peres, unahisi zinasaidia kumkuza kwa namna fulani?
Ni kweli kama niseme kwamba Karimu, mimi mwenyewe binafsi nikasema kwamba wakati mwingine pia nakuwa nampongeza kwa sababu katika boxing ameleta heshima kubwa sana. Ni yeye. Unajua atakaoneka asingekuwa maarufu kwa sababu yeye kelele zake. Kwa hiyo wakati mwingine anasaidia.
Kelele zinasaidia.
Yeah.
Sawa, una mpango na wewe kuona unapiga kelele kwa mpinzani wako, nitamvunja shingo, tumbo wa vibwengo. Labda umefikiria.
Mimi naishi zile kelele. Sijui Mandonga kuna vitu anakuwa anakunywa, alafu kuna madawa anakuwa anameza kwanza, alafu anakuwa maana yule bwana unajua ana kipaji ambacho utoka naye hapa. Akaongea vitu mwenyewe kabaki unacheka. Umeona? Kwa hiyo kama vile unajua kile nacho ni kipaji. Akupe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile cha Mandonga ni kipaji kile.
Kwa hiyo Shabani Kaoneka umekubali kwamba ni kipaji, huenda ni uwezo wake tu binafsi. Sawa, una neno gani kwa watu ambao walihisi au wengine bado wanahisi labda una chuki na Mandonga?
Mimi sina chuki na Mandonga. Mandonga ni mshikaji wangu. Sema unajua katika maisha kila mtu lazima aandae safari yake ya maisha. Wewe ukiona mtu mwenzio kaamkia huku na mkia huku. Umeona, ili mradi mwende sawa nyote mpate riziki. Ndio ninachokifanya mimi. Sio mimi siwezi kumuonea hiyo hata kidogo yani. Zile ni riziki kampa Mwenyezi Mungu. Na mimi ndio maana napambana ili najua tu ipo siku.
Sawa.
Maliza.
Okay, sawa. Mi natamani kujua ili ukiona comment kwenye page yako ya Instagram, mtu anakwambia wewe sio mtu wa mazoezi na wewe ni mtu tu wa kukesha mabaa na kunywa pombe, huwa unazipokeaje comment na challenge za design hii?
Mashabiki ni ndugu zetu tunaishi nao. Umeona? Oh, shabiki hujua kwanza shabiki huwezi kumchukia. Shabiki mimi naweza nikakaa hivi, shabiki akaja hapa hapa akakwambia tu, "Eh bwana, una lolote?" We, afa anakwambia anacheka tu afa anaondoka, yeye anachukulia kawaida tu. Lakini ndio mashabiki tunatakiwa tuende nao, kwa sababu shabiki anavyokuambia anataka uendelee kufanya vizuri. Kwa sababu ukipoteza pambano shabiki unajua anaumia sana. Kwa hiyo mashabiki wanavyoongea kama hivi, hata mimi binafsi naweza nikasema kwamba wanipa challenge na kuwa najua nini natakiwa nifanye. Kwa hiyo nasema tu nawashukuru.
Jamani, mashabiki muendelee kutoa comment zenu za design hii kwa sababu zinamfanya ndugu yangu anazidi kuendelea kupambana kwa ajili ya kuwafanikishia nyinyi kupata furaha. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanatoa comment za ajabu na wale wanaotoa comment nzuri nzuri.
Mimi niseme tu mashabiki zangu mimi nawapenda wote. Anaye kusema vizuri ndugu yako, anaye kusema vibaya ndugu yako. Wote wapokee, alafu ingia kambini, fanya mazoezi, fanya vizuri. Wote watakuwa upendo wako na watakuongelea vizuri siku moja. Kwa hiyo wote nawapenda.
Sawa sawa. Asante bwana kwa muda wako. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Shabani Kaoneka na tulikuwa tunapiga story kuhusiana na mapambano ambayo amewahi kupambana na pia pambano lake ambalo linakuja hivi karibuni. Ni tarehe 26 kama sikosei, 28. Ni tarehe 28 na ataenda kupambania Tanga, nyumbani kwao kabisa ndo anapoenda kupambana. Na bana, usisahau tu kama unatamani kufanya biashara, kutangaza biashara yako na sisi, unaweza kutucheki kupitia namba ya simu 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako na sisi, unatamani kushare na watazamaji, unaweza pia ukatucheki kupitia namba ya simu 0712334444. Shabani Kaoneka, nguvu moja ndugu yangu. Poa poa. Thanks for your time.